Asante sana. Naitwa Deo Mwanyika, ni mbunge wa jimbo la Njombe mjini na mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo kwenye kikao ambacho kilikuwa na ajenda mahususi ya kupokea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Lakini kilichojiri ndani ya ukumbi huu ni kwamba baada ya kupokea utekelezaji wa ilani wa pande zote mbili, tumegundua kwamba kwa kweli ni utekelezaji uliozidi kiwango, ni utekelezaji uliotukuka. Na viongozi wetu hawa wawili, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, wamefanya kazi kubwa ya kuongoza chama chetu na kuziongoza serikali kutekeleza mambo makubwa ambayo hayajawahi kutokea. Tumekuwa na marais wengi na mmemsikia hata Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete mle ndani, naye amekubali kwamba kwa kweli utekelezaji huu ni ule uliotukuka. Sasa kutokana na hilo basi, wananchi wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM leo hii wakaona kwamba hivi, kwa nini kama tuna watu kama hawa wanaweza kufanya kazi kubwa kama hii, kwa nini tungoje mpaka mwezi wa 5 wa 6 kuwateua? Kwa nini tuwe na sintofahamu? Kwa sisi tumeamua kwamba ni bora tuelewe toka leo tukitoka hapa kwamba tunakwenda kuambia wananchi kwamba sisi hatuna wagombea wengine zaidi ya wawili. Ni kwa sababu moja tu, yaliyofanyika ni makubwa mno, hayajawahi kutokea. Hata mimi kwangu Njombe ni shahidi na watu wote wa humu ndani ni mashahidi. Tumeona klipu za dakika 40 40 za miradi ambayo huwezi hata kufikiria kama uko Tanzania. Ndugu zangu, katika hali kama hii hatukuwa na namna isipokuwa kusema kwamba hatuondoki humu ndani leo bila hawa wawili kupitishwa kuwa ndio wagombea pekee. Hatutaki tuwe na sintofahamu ya watu wanaokuja. Nyinyi mmesikia kila mwaka wanatokea watu sio alikotoka haeleweki, anasema anachukua fomu, kwa sababu ni demokrasia, kila mtu anaruhusiwa. Lakini kikao cha mkutano mkuu ndio kikao kikubwa chenye mamlaka yote, kinazidi halmashauri kuu, kinazidi kamati kuu, kinazidi sekretariat. Hawa wanapewa maagizo. Kwa hiyo maagizo ambayo wananchi wameyatoa kupitia kikao hiki kikubwa ni kwamba sisi hatuondoke hapa bila kumpitisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee pamoja na Mwinyi.
Kwa dakika moja tu, kwa dakika moja tu, kwa dakika moja tu.
Hilo limeisha.
Tumeona jana kwamba mmepiga kura na kuna kura 7 ambazo zimeharibika na kuna kura zingine pia ambazo ni za kukataa makamu. Hiyo ilikuwa na maana gani wakati tulitegemea kwamba mtakapopiga kura tupate ndio yote? Ilikuwa na maana gani?
Unajua tulikuwa kwenye kipindi cha demokrasia. Unaposema tunakwenda kupiga kura, maana yake mategemeo ni kwamba lolote linaweza likatokea. Lakini siku zote tathmini ya kura unaiangalia kwa kiasi cha namba ya kura zilizopatikana. Sasa watu 7 ambao bado pengine hawamfahamu mzee Wasira. Unajua humu kuna vijana ambao wameingia kwenye siasa miaka ya karibuni, hawamfahamu pengine mzee Wasira, pengine wanamsikia tu, lakini kwa wanasiasa wanaofahamu chama chetu, wanaofahamu siasa za CCM, huwezi kumkataa mzee Wasira. Kwa hiyo kura 7 hizo tunasema inaonyesha kwamba kwa kweli demokrasia ndani ya CCM imekomaa.
Mheshimiwa Deo, ikitokea leo hii kuna baadhi ya watu wamejitokeza, mtachukua maamuzi gani?
Watu wakijitokeza leo hii, kwanza la kwanza ukumbuke kwamba baada ya azimio ambalo tunaenda kulipitisha ni kwamba hakuna mwana CCM ambaye ana akili timamu atachukua fomu, na akijitokeza anayetaka kuchukua fomu atakuwa hamna mtu wa kumpa. Akijitokeza akatangaza kwenye TV kwamba yeye anataka kugombea, atakuwa ni yule ambaye tunasema hana akili timamu.